Asifiwe. Mungu hakai hapo, ataondoka. Hutajibiwa kwa majira. Utaomba kitu miaka 4 itakuwa 7, kwa sababu wewe una masononeko, wewe una huzuni, huna imani. Amina. Jenga imani yako, acha kulia, mwamini Mungu, maana mimi na wewe tulio wajasiri kama kidhibiti chetu kilivyotusomea katika Isaya 65 mstari wa 10 kwamba tukiamini tutaingia Sayuni tukiwa tumevishwa taji la ushindi, kwa maana sisi ni washindi. Amini tu, amini kwamba anaweza. Acha kulia mbele za Mungu. Hapendi kilio, hapendi masononeko, hapendi kuona kwamba mbona unachelewa. Amini atajibu, hata kama wanakusumbua, hata kama unasumbuliwa, amini Mungu atajibu. Amina. Mwamini Mungu, amini Mungu, acha kulia. Mungu anaweza. Sisi tuliookolewa na Bwana tutafika mbinguni. Watu wanasema walokole wako, waliookoka wako mbinguni. Hapana, waliokoka wako duniani. Bwana Yesu asifiwe. Siku faili likifungwa halifunguliwi. Siku faili lako likifungwa, hata watu washinde wanasali asubuhi mpaka jioni, haisaidii. Amina. Tengeneza njia yako hapa hapa duniani. Mlokole au aliyeokoka yupo duniani, ndi maana anaishi kwa haki, anaishi kwa kuamini, anaishi kwa uhakika kwamba Mungu yupo, ndio tutakaenda kumuona mbinguni. Huyo unayemwabudu wewe sio mwingine. Sasa usikae ukaanza kurudi nyuma, usikae ukawa na hofu, usikae ukawa na wasiwasi, hapo unatenda dhambi. Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, alimwambia Bwana, naweza kuja? Akamwambia njoo. Imani ile ikampeleka akaanza kutembea. Alipojiuliza hivi ni mimi ninayetembea, tayari akaanza kuzama. Hofu, hivi na hili litapita. Hapo ndio unapoendelea kuzama. Lakini ukisema najua na hili litapita, amina, najua na hili litakuwa historia, najua na hili chungu kwangu litakuwa ni siku nitalielezea mbele za watu kama ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliruhusu Lazaro kulala kaburini siku 4 ili utukufu wake uthibitishwe.